Ametupa kuiona. Haijawa rahisi kufika mbali tumefika, lakini kwa umbali huu tunatambua kwamba yeye ni Ebeneza. Amekuwa mwaminifu kwetu, amekuwa mlinzi wetu na mhifadhi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sitaki kuwa mwingi wa maneno, nataka tuende tu moja kwa moja katika neno letu siku ya leo kutoka kitabu kile cha Zaburi ya 37 mstari wa 34 mpaka 36. Zaburi ya 37 mstari wa 34 hadi 36 inasema hivi: Wewe mngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Nimemuona mtu asiye haki mkali sana, akijieneza kama mwerezi wa Lebanoni. Nikapita na kumbe hayuko, nikamtafuta wala hakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Daudi akisifu na kushangilia wema wa Bwana, ya kwamba hata adui walipomwinukia, kwa sababu alimngoja Bwana na kumtarajia Bwana na kumtumainia Bwana, yeye Mungu hakumwacha angamie mbele ya adui zake, lakini alimshikilia, akamtegemeza na akamhifadhi. Akawaona watesi wake wakiangamizwa, akawaona adui zake wakipotezwa, na yeye akamshukuru Mungu akimtukuza Mungu. Na asubuhi ya leo nataka uendelee kumngoja Bwana katika maisha yako. Umngoje Bwana katika masomo yako, ili akatembee pamoja na wewe, akakufanye kuwa mrithi wa nchi. Alitembea pamoja na Daudi, maana Daudi aligundua siri ya kukaa ndani ya Kristo, aligundua siri ya kutembea na Mungu. Na tukawa tunasimulia yale Mungu aliyoyatenda kwa Daudi, matendo yale makubwa aliyomtendea, akamhifadhi dhidi ya simba na dubu, akamuokoa na mkono wa Goliathi. Najua kwamba alimua Goliathi, haikuwa rahisi, lakini iligharimu mkono wa Mungu, akamtia ujasiri, akamsaidia na akamwezesha Daudi kumua Goliathi ambaye alikuwa amekuwa tisho kubwa kwa Israeli wote. Mungu akamuokoa na mkono wa mfalme Sauli aliyekuwa amemwahidia mambo mazuri mazuri kwamba atamfanyia Daudi, lakini alipojua kwamba huyu ndiye atakuwa mfalme, hasira ikawaka juu yake na akataka kummaliza ili angamize ndoto ya Daudi. Lakini kwa sababu alikuwa amemheshimu Mungu na kumtii Mungu na kumtumainia Mungu katika maisha yake, Mungu alitembea pamoja na yeye. Katika vita vilivyoinuka dhidi ya adui zake, Mungu alimuokoa. Na ndio maana anatuambia leo, unapomngoja Bwana, unapomtegemea Mungu, unapomtumainia Mungu, Mungu hatakuacha dhidi ya adui zako, atakusimamisha ili wauone utukufu wa Bwana, wauone wokovu wa Bwana na waliabudu jina la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nawe jifunze kukaa ndani ya Kristo, jifunze kumtegemea Mungu na kumtumainia Mungu. Juzi niliwaambia kwamba katika huu mwaka jifunze kutembea pamoja na Bwana, ili katika masomo yako akakushikilie na akakushindanie, ili wazazi wako vile wanavyohangaika, unajua yale maisha kwa kule nyumbani, unayajua kweli urongo? Si kila mmoja anajua kule ametoka, unaona vile kulivyo, eh? Sasa wanavyohangaika ili wewe upate elimu ufanikiwe maishani mwako, zingatia masomo sawa sawa, ili wewe ukabadilishe ile sura ya pale kwenu vile ilivyo, ukabadilisha ile mtazamo wa pale kwenu, ukalete mabadiliko, kwa sababu umekaa ndani ya Kristo.